Bwana Yesu asifiwe. Karibu kwenye kipindi chetu cha Utupe Leo Riziki Yetu ya kila siku kinachoruka kila siku ya Bwana, na leo ni tarehe ya 13 ya mwezi huu wa kwanza mwaka wa 2025. Niko hapa kukuletea tena tafakari ya neno la Mungu la kiuchumi, na kama ambavyo tulikwambia tutakuwa tunakuletea kila siku. Bado tunaendelea na tafakari yetu ya neno la mbegu. Nataka niendelee kupanua ile tafakari Mungu anatupa kuendelea kuizungumzia. Na jana nilikuwa nakwambia ili mbegu ikufanikishe sharti ife. Leo nataka nikutafakarishe neno jingine ya kwamba ili mbegu ikuzalie, ili mbegu iwe na mafanikio kwako, sharti ichanganyikane na imani. Mbegu na imani ndivyo vinaleta matokeo kwenye maisha yako. Mbegu na imani ndivyo vinaleta matokeo kwenye maisha yako. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 11. Wagalatia sura ya 3 mstari ule wa 11. Galatia ile sura ya 3 mstari wa 11, Biblia inasema ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele za Mungu katika sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Mwenye haki ataishi kwa imani. Warumi sura ya kwanza mstari wa 17. Warumi sura ile ya kwanza mstari wa 17, Biblia inasema neno hilo hilo, kwa maana ya imani sharti iwepo ili mbegu iweze kukuzalia, kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Waebrania sura ya 10 mstari wa 17, Waebrania sura ya 11 mstari wa 6, Waebrania 11 mstari wa 6, naye anatuambia hivyo hivyo, mwenye haki ataishi kwa imani. Waebrania ile sura ya 11 mstari ule wa 6. Waebrania sura ya 11 mstari wa 6, Biblia nilionayo inasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza, na hapa ni kumpendeza Mungu, kwa maana mtu amwendaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamfuatao. Kwa hiyo pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, maana kila amwendee Mungu sharti amini ya kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu. Angalia, huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa hiyo Mungu anapokusemesha kwamba hii ni mbegu, sharti uamini ya kwamba kupitia mbegu hiyo Mungu anakupa thawabu. Kupitia mbegu hiyo Mungu anakupa thawabu. Mbegu isipochanganyika na imani haina msaada kwenye maisha yako. Kwa hiyo amini ya kwamba Mungu amekupa hiyo mbegu na itakufanikisha. Ile Zaburi ya 126 ambayo tulisoma mstari wa 6 wanasema, tulisoma jana, ingawa mtu anakwenda zake akilia azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake. Mbegu lazima ichanganyikane na imani. Huyu bwana anakwenda kupanda akilia, lakini angalia, analia huku anaenda kupanda. Maana yake anaamini, japo anafanya kwa uchungu, lakini anaamini ya kwamba atavuna. Angekata tamaa asingepanda. Angalia hali yake. Hali yake ni kwamba analia anapozichukua mbegu zake kwenda kupanda, analia. Maana yake asingetamani kufanya hivyo, lakini nasema hakika atarudi kwa kelele za furaha ichukua miganda yake. Sasa mtu wa namna hii ni mtu ambaye amechanganya mbegu na imani. Ana uchungu kuiachia mbegu, lakini anaamini hicho anachokifanya kitamletea mafanikio. Anaumia ya kwamba anajitolea wakati ana bachelor degree, anaumia, hafurahi, watu wanamcheka, lakini anaamini ya kwamba kesho itampa nafasi ya kazi. Amepata cheo, anajishusha, anafanya kama mdogo, watu wanamcheka, wanamdhihaki, lakini anaamini, anaona kesho yake, anajua hii kanuni ya kimungu kwamba sharti atumikie wadogo ili aweze kufanikiwa. Kanuni ya kimungu, anaamini ya kwamba atafanikiwa. Mbegu lazima ichanganyikane na imani ili zikuletee mafanikio, ili ikuletee matunda. Sharti uamini ya kwamba Mungu anaweza kukusaidia kwenye hali ulionayo, na hiyo mbegu aliyokuletea ni mbegu ya kukuinua. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 10 na kuendelea mpaka ule mstari wa 17 ndicho Paulo alichokuwa analiambia kanisa la Filipi. Mwanzoni walikuwa wanatoa kama vile wanamsaidia Paulo, wanatoa kama vile wanafikiri wanampelekea msaada wa mahitaji. Baadaye wakagundua ya kwamba kufanya hivyo hakuwasaidii. Kwa hiyo Wakaanza kutoa hata pale ambapo Paulo ana mahitaji, wanapeleka sadaka zao. Na Paulo akawaambia ule mstari wa 10, nafurahi sana kwa sababu mmehuishwa tena fikra zenu. Na sasa mstari wa 17 anasema mmeanza kutoa ambako kutakuwa na ongezeko kwa sababu fikra zenu zimebadilishwa na kwa hiyo zimechanganyikana na imani. Mungu anapokusemesha na unapochagua kuishi kwa kuitegemea mbegu na mbegu ndio ikuletea mafanikio, unapochagua kuwa mzalishaji badala ya kuwa mlaji, amini katika neno la Bwana. Amini ya kwamba hiyo mbegu yako japokuwa ni ndogo kama punje ya haradali, inaweza kukuzalia kitu kikubwa kwenye maisha yako. Tuonane kesho kwenye tafakari nyingine kama hii ya riziki yetu ya kila siku. Endelea kufanyia kazi ambayo tunajifunza. Mungu akuinue, Mungu akukuze, Mungu akubariki sana hata tutakapoonana kesho. Amen.